Ni jioni njema mpenzi mtazamaji, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Machi mwaka wa 2025, ni matumaini yangu kuwa umeanza mwezi wako salama salmini. Hivi sasa ni wakati wa mzizi wa habari. Karibu mpenzi mtazamaji, tukufahamishe mengi yaliyojiri nchini Kenya. Ikiwa jina langu ni Elizabeth Adisa.
Nimekuwa pale Meru, nimesema mwachane na huyu, if you don't this will happen. Wakasema wakuje wanishike, nikasema niko nyumbani, mimi nangoja nyinyi.
Kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amedokeza mpango wa serikali inayoendelea ili kumkamata. Inasemekana kuwa mpango huo wa kumkamata ulifuata matamshi kuhusu njama ya kumtimua jaji mkuu Martha Koome. Alionyesha kutokuwa na hofu ya kukamatwa na kuhimiza viongozi wa upinzani kuendelea kuwatetea Wakenya. Tupate mengi kutoka kwa ripota wetu SOITAH Junior Gilisho.
Lilikuwa ni pigo lingine kubwa la mtanziko la kisiasa kwa upande wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, akisimanga serikali dhidi ya njama ya kumkamata kufuatia maamuzi ya kumtetea jaji mkuu Martha Koome dhidi ya njama hiyo ya kumbandua ofisini.
Hizi jela zinatengenezewa wanaume na wanawake. Mimi kila siku ati wanapanga kunishika. Mimi nasema hata nikishikwa, cells za siku hizi ni ya mawe na iko na choo ya ndani. Pahali nilizaliwa ni pahali ya matope. Cell is an improvement to where I was born. So there is no problem. There is no problem. There is no problem. Juzi nimekuwa pale Meru, nimesema mwachane na huyu, if you don't this will happen. Wakasema wakuje wanishike, nikasema niko nyumbani, mimi nangoja nyinyi. You are welcome. Chai iko, tukunywe chai, mniweke pingu twende pahali mnataka tufanye nini? There is no problem. We must sacrifice. And if we are intimidated, if we develop fear, where will Kenyans go? Lazima tusaidie Wakenya na kusimama imara, na tukisimama imara tutafaulu.
Gachagua akionyesha kutokuwa na hofu dhidi ya njama hiyo ya serikali kumkamata na kumtia mahakamani. Gachagua akizidi kuwarai viongozi wa upinzani kuendelea kuwatetea Wakenya. SOITAH Junior Gilisho, Elite Media.